Kama utakuwa haufahamu, lakini pia kama utakuwa unafahamu ni vyema zaidi, ni kwamba siku ya jana kulikuwa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia, timu ya Ivory Coast na Ushelisheli, ambapo mchezaji pekee wa Young Africans Pacome Zouzoua alikuwepo katika mchezo huo na ameweka rekodi ya kuwa miongoni mwa wachezaji wa taifa hilo walio mbioni kufanikisha mabingwa hao wa AFCON kutinga kwenye michuano mikubwa ya soka duniani ya kombe la dunia. Pacome Zouzoua amecheza dakika zote 90 mchezo dhidi ya Ushelisheli na kupelekea indirect kupatikana kwa mkwaju wa penalti kwenye ushindi wa mabao 7 dhidi ya Ushelisheli na kuwa mchezaji wa Yanga aliyeweka rekodi hiyo ya kukaribia kuipeleka taifa la Ivory Coast kombe la dunia. Sasa baada ya mchezo huo, baada ya tukio hilo la Pacome Zouzoua na Elephant hao wa Afrika, wachambuzi, wasemaji, lakini pia watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wameibuka na kutoa maoni yao. Nikianza na Gharibu Mzinga anasema, ndugu zangu, hii ni Elephant, chama langu la miaka mingi kwenye soka la Afrika. Ni kati ya timu 5 zenye nyota 5 Afrika. Eneo ambalo timu hii ina struggle ni goalkeeping, eneo ambalo lina utajiri sana ni walinzi na viungo washambuliaji ambapo Pacome anacheza. Trust me, this is no easy to be there. Respect this guy. Appreciation kwa Pacome Zouzoua, huyo ni Gharibu Mzinga. Lakini chuma cha Mjerumani ni kimoja Tanzania, Ambokile Ibrahim naye anasema kuitwa na kucheza timu ya taifa ya Ivory Coast sio jambo la kitoto. Leo nimeamini Pacome Zouzoua mmoja sawa na viungo wote wa Simba na bado hawamfikii hata robo chuma naongea. Hakika Pacome Zouzoua ni X factor, ndio maana kocha Fadlu Davids alimtaka na akamkosa. Chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Lakini Nasri Khalfan mchambuzi anasema mwamba amepiga dakika zote 90 akiwa na jezi ya Ivory Coast dhidi ya Shelisheli leo. Pacome ametumika katika eneo la kiungo. Of course amekuwa na game bora sana, amewapa sana uhai Ivory Coast wakiwa na mpira. Alikuwa sio muoga kupokea mipira kutoka kwa mabeki wake na kupeleka mbele kwenye squad iliyojaa mastaa kibao kutoka Ulaya. Pacome amesimama na kuhesabiwa. Pure talent Nasri Khalfan. Lakini aliendelea na posti nyingine ambayo akisema kuna uwezekano mkubwa ligi kuu Tanzania bara ikatoa mchezaji kwenda kombe la dunia 2026 kule Marekani, Mexico na Canada. Ivory Coast wako kwenye nafasi nzuri sana ya kupata tiketi hiyo. Wanaongoza kundi J na wakishinda mchezo wao wa mwisho dhidi ya Kenya, basi rasmi watakuwa wametinga kombe la dunia. Jana Pacome alikuwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast, akacheza dakika zote 90 na akamaliza akiwa wa pili kwa kupata rating kubwa kwenye mchezo mzima. Kwenye eneo la kiungo yeye ndiye alikuwa na rating ya juu kabisa. Kwenye mechi ya ushindani Pacome ameonyesha ubora wake na hajavunja imani kocha wake hata kidogo. Kuwa na talent kama hii kwenye ligi yetu inaonyesha wazi kabisa jinsi ligi yetu ilivyopiga hatua kwa kasi sana. Nasri Khalfan alimaliza hivyo. Lakini Privadinho ambaye ni mkuu wa kitengo cha digital ndani ya klabu ya Yanga ambapo anahudumu mchezaji huyo wa timu ya taifa Ivory Coast Pacome Peodoh Zouzoua amesema mwaka jana niliwapa ushauri Elephant wampatie nafasi Pacome Zouzoua, profesa wa mpira nafasi. Wamenisikiliza leo, Ushelisheli wamekufa 7. Lakini huyo huyo Privadinho ameposti picha ambayo inamuonyesha Pacome Zouzoua ni kama ameshikilia Ballon d'Or kama ambavyo Ousmane Dembele alishikilia majuzi alivyopatiwa ama alivyoshinda Ballon d'Or hiyo kwa mwaka 2025. Privadinho anasema yaani kama huyu mwanadamu angefanikiwa kubaki Ulaya basi angefika mbali sana, hususan tuzo ya Ballon d'Or, akamtag Pacome Zouzoua. Sasa tumalize na hii ya Farhan ambapo yeye Amesema Pacome Peodoh Zouzoua ni kipaji kikubwa sana cha mpira. Wenzetu kwenye mataifa makubwa yaliyoendelea kisoka kama Ivory Coast ni kawaida yao kuita vipaji vyao vya hapa Afrika na kuwapa dakika za kucheza national team. Hesabu zao sio kwamba wao ni tegemeo, ila wanawapa profile zaidi na zaidi, kutengeneza biashara zaidi na zaidi. Unaweza kuhisi wamempa Pacome dakika 90 kwa bahati mbaya. Hapana, wana hesabu zao, hawana roho ya kukunja, ila wanaelewa fika mechi ya jana nini itaongeza kwenye biashara na profile ya maestro wa mpira. Ndivyo wenzetu wanavyoendelea kisoka, wanachanga karata zao vyema. Farhan Kiham. Lakini posti ambayo iliendelea baada ya kuposti hiyo, aliposti maswali ya max 30, jibu kwa usahihi bila maelezo ya ziada. Taja mchezaji wa ligi kuu bara mwenye uraia wa Ivory Coast. Taja mchezaji au wachezaji walioitwa timu ya taifa ya Ivory Coast kutoka ligi kuu Tanzania bara. Unadhani kwa nini mchezaji huyo tajwa ameitwa na wengine hawajatajwa? Sierra atakusanya assignment na deadline ni leo saa 3 usiku. Asante sana, na mimi deadline yangu naomba iwe utakavyoona. Comment hapo chini, subscribe channel yetu ya F8 ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, siasa, burudani kwa uzuri zaidi. Mimi ni Fela.